Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumidin. Ama baad, ndugu zangu katika NADUA Online TV, kama ilivyo ada na ilivyo ahadi yangu kwenu, vile ambavyo napovipata muda nafasi, inshallah tuwe tunafundishana. Leo nimeshika hiki kitabu kinachoitwa wengi tunajua kitabu hichi kinaitwa Duau Aljawshan Kabir. Kitabu hichi kinaitwa Alkamila bila Nuksani, sawa, Aljawshan Kabir, kitabu kilichotimia pasina mapungufu yoyote, kwa sababu hivi vitabu viko vya aina nyingi sana, kuna vya maandishi mengi mengi. Kwa hiyo kwa huku sisi kwetu kwenye ukanda wetu ni hichi ambacho kimeandikwa au kimekusanywa, na wengi tunakoseaga hapa, tunasema kitabu hichi kimetungwa. Hapana, kimekusanywa. Maana aliyetunga yeye ndo ameanzisha, isipokuwa kuna tofauti kati ya kukusanya na kutunga. Kwa mfano, kama huwezi kuona kitabu changu nimesema mimi ndio nimetunga faida ya surati Yasini hizi. Kuna watu leo wengi wanakuta mtu anasema mimi ndo nimetunga faida hizi. Wewe umetunga, umezitoa wapi? Wewe una elimu gani? Una wasifu gani wa kutunga? Kwa hiyo kilichokusanywa na Sheikh Al-Haj Al-Sheikh Muhammad ibn Nasr ibn Abdullah Al-Qadiria Ash-Shafi'i, Sheikh Mungu amrehemu. Naweza tukasoma Ikhlas kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin. Wa barik ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tumesoma hii Ikhlasi iwe zawadi kwake Sheikh huyu aliyekusanya hichi kitabu. Allah amrehemu hapo alipo, amfanyie wasaa katika kaburi lake, lakini atujalie kuburi na sisi tuweze kufanikiwa. Nyinyi mnanisikiliza na mimi ambayo ninayowafundisheni. Alhasil, hii ni dua kubwa, so sawa, eh? Ni dua kubwa kama ilivyokuja katika baadhi ya mukadimati ya humu kwenye kitabu. Sheikh alivyoanza alivyosema, alhamdulillahi nahmadu hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi tahirin wa ashabil akramin wa tabihina lahum ihsan ila yaumiddin. Sheikh aliposema ama ba'd, akasema fakad jama'ana fi hadhihi alkitabi duahi jawshan kabir bitakbiri bijami alfi min asma'illahi alkiram fi Taurati wal Injili wal Zabur wal Furqan wa suhufi Ibrahim alayhi salam wa fihi aidan kathiratu min al-adiyati as-saliha wal adhkari wa katahlili wa tahmidi wa takbiri wa taksid wa tasbihi wal istighfari wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam litafaa biha ummati al-islamiyya jam'ahu wa bihadha yataladhadhuna alqari'un. Anasema shehe kwamba hiki kitabu ni majina ya Mwenyezi Mungu. Tutoe tu kwa mkadima mfupi, ni majina ya Allah tabaraka wa taala yaliyokusanywa kutoka katika kitabu cha Taurati, kitabu cha Injili, kutoka kwenye Zaburi na katika Qur'ani na zile vijarida vya Ibrahim na mwenzake Musa. Lakini vile vile ndani yake kuna maombi mbalimbali yaliyokuwa mazuri, azkari nyingi kama vile tahalili la ilaha illallah siku nyingi, tahmidi kusema alhamdulillah, wa takbiri kumtukuza Allah, wa taksid kumsifu Mwenyezi Mungu, wa tasbihi kumsabihi Mwenyezi Mungu, lakini wal istighfari na kumuomba Allah tabaraka wa taala atusame, vile vile na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo nini? Litafaa biha ummatul islamia, ili waweze kupata manufaa huu umma wa Kiislamu. Leo ndio umma ambao watu wanachezewa, wanatukanwa, wanasemwa vibaya, watu waibiwa misikitini, watu wanafanyiwa ubaya aina mbalimbali. Ndugu zangu, kupitia dua hii na maelekezo tutakwenda kufundishana, wallahi suma wallah hatapata. Akasema yataladhadhuna alqariun, watapata radha, watapata furaha, watapata utamu wale watakayosoma. Shekhe, moja ya historia ya hii kitabu mimi kukipata.
Palikuwa na mitihani fulani ilitupata kipindi hicho, tuko darasani. Mwalimu wetu kuna sehemu alitamani kuoa. Baada ya kutamani kuoa, kumbe yule binti alikuwa tayari anataka yeye, kuna bwana au kijana alitamani amuoe. Sisi hatujui na yule binti wala hakusema. Kwa hiyo baada, unajua wasichana wetu, baada ya kufuatwa na watu wa shehe kwamba sisi nataka wewe bwana kuoe, yule binti baada atoe taarifa huku kwetu, akaanza kutoa taarifa kwa yule bwana kwamba mimi na huyu shehe wa mji hapa anataka kunioa na hivi na vile. Kwa yule kijana sasa akabidi atengeneze kundi. Akatengeneza kundi lake, siku na siku wamtafute shehe, wampige, wamdhalilishe, wamtukane, wamfanyie baya wengine mbalimbali. Mwisho wa siku tunafupisha tu hicho kisa. Mwisho wa siku bwana shehe kuna siku akaonana na hao vijana, wakataka kumpiga, wakamfanyia mambo mengine mbalimbali. Haikuwezekana biiznillah. Lakini mwisho wa siku akaniambia, shehe, hii dua lau mtu akataka kukupiga risasi na wewe ukawa una yakini na dua hii umeizoea, mwambie kwanza naenda kusoma Jaushun Kabir, kisha uje unipige risasi. Ukinuiza lisikupate hata kama uso kwa uso, basi risasi hiyo haitakupata biiznillah. Kisha akasema, unaona huu mji watu wote wacheka, wanasema mimi nakosa mke, mimi napata nadhalilika, binti aenda kuolewa na muhuni. Akati mtoto kidogo mashallah alikuwa tayari ameshaanza kuwa katika mstari mzuri, babake ni shekhe na yeye katika ule mji. Mwisho wa siku shehe akasema, hii dua lau nikiisoma siku 7 huyu binti atakuja mwenyewe hapa, lakini sisi tutaisoma siku moja ili tusambaratishe yale makundi na binti yule apate furaha, awe na amani, sisi aweje tuweze kumposa. Wallahi sumallah, huyo binti mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe yuko ndani ya himaya ya shekhe, ni miongoni mwa wake wa shekhe. Sawa sawa, eh? Ni faida ni nyingi, lakini dua hii nishawahi kushuhudia kipindi hicho, nasoma nasema yote haya kipindi cha shehe, nishawahi kushuhudia ikisomwa watu wakihitaji uchaguzi kushinda. Nishawahi kuona watu wanakuja pale, mimi nahitaji niwe labda diwani, niwe mbunge nini. Basi tulikuwa tunaambiwa tuchukue hii dua, tulikuwa tunakusanywa, tunaitikia tu, tukasomeshwa. Mwisho wa siku mpaka sasa Allah tabaraka wa taala alivyonijalia na mimi walau kuweza kuyasoma haya maneno, basi shekhe alinifahamisha na mimi leo nikasema niwafahamisheni. Ni dua tukufu, ni dua kubwa. Kama unazijua dua kubwa kubwa, basi fahamu hii ni dua kubwa. Sawa sawa, hatuwezi kusema hii ni zaidi ya na zaidi, lakini wengi hawatuifahamu na wengi tunaona uvivu, kwa sababu kuchukua kitabu kama hicho ukakisoma chote, mtu yuko tayari aendelee kupata na mitihani tu inayomkumba. Insha Allah, wewe unahitaji kumwomba Allah tabaraka wa taala. Nisikilize vizuri, tupite hichi kitabu vizuri, tuweze kufanikiwa sote biiznillah tabaraka wa taala. Akasema fahadha duahi lahu asraru kathira. Sheikh anasema ndani ya hii dua kuna siri nyingi ambazo hazihesabiki, lakini wa faidatul adhima la taudu wala tusa lima ru'iya an imam Zain al-Abidin an abihi an jaddihi an nabii sallallahu alayhi wasallam kad habata alayhi Jibrail wa huwa fi ba'dhi ghawaratihi wa alayhi jawshun thaqiratun alaman faqala ya Muhammad rabbuka yuqra'uka salamu wa yaqulaka ikhla hadha aljawsh wa qra hadha dua fa huwa amanu laka wal ummatika. Hii dua historia yake ni nyingi, maelekezo yake ni nyingi, lakini kwa maelezo ya Sheikh anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjia Bwana Jibril, kisha akamwambia sasa tumekuletea, anasema nimekuletea salamu kutoka kwa Mola wako, akiwa anakwambia hii dua ni ulinzi, ni amani, ni mwongozo kwako na umma wako. Yaani wewe na mimi tupo katika umma, tukiweza kuisoma hii dua basi tutaipata zile faida. Waman daha bihi fi shahr ramadhani thalatha marrat harrama Allahu jasadahu ala nar wa ajaba lahu aljanna wa akhara Allahu ta'ala bihi malakaini yahfadhanahu min almaas.
Hii moja ya faida adhimu sana. Hichi kitabu au dua hii, mja yeyote atakayeweza kukisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mara tatu, ukaweza kusoma labda kumi la kwanza moja, kumi la pili mbili ya pili, na kumi la mwisho ukasoma moja, au ukasoma soma tu zikafika tatu tu, Allah tabaraka wa taala unaambiwa harama Allahu jasadahu ala nar, Allah ataurahamisha kiwiliwili chako kisikiingia motoni, wajaba lahu aljanna, na itawajibisha wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wakana fi amani llahi tul hayati, lakini atakuwa ndani ya ulinzi wa Allah. Shekhe, hii dua hawafundishi watu, watu hawafundishi kwa sababu ni hazina, ni siri, ni mtaji kwa watu wakubwa, tena ni mawali wakubwa wa Allah tabaraka wa taala, ni watu wazito. Shekhe, ukiona halafati za kikadiria mashehe Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wengi sana hii dua wanaisoma, jambo lolote walitake linakuwa biiznillah tabaraka wa taala, Allah akipenda. Lakini mwenye wanasema Allah tabaraka wa taala, wakala Allahu taala, atakuletea wewe Mwenyezi Mungu au atakuwakilishia Mwenyezi Mungu malakaini, malaika wawili, yahfadhanihi, aje amhifadhi huyu mtu minal maasi, na kwenye maasi. Lakini kama tulivyoambiwa, hii hadha dua sirul ajib, na hii dua ina siri za ajabu. Wa huwa alfi min asmahi jaala Allahu hirza wa amana lima yaduhu bihi min. Anasema shehe, hii dua ni majina ya Mwenyezi Mungu herufi. Jaala Allahu hirza, Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa hii ni kinga, kuwa ni ngome wa amana, kuwa ni ngome ni kinga. Liman yad'u bihi, atakayeweza kuisoma dua hii kwa kumwomba Allah sawa sawa, Allah atamuondeshea nini? Min afati dunia wal akhirah, mitihani yoyote, jambo lolote unalolisoma. Una kesi, tumia hii. Unahitaji mvuto, tumia hii. Unahitaji kukubalika, tumia hii. Una maradhi mazito, tumia hii. Una vifungo vya dunia mzima, tumia hii. Wewe kila jambo unalofanya haliwezekani, tumia hii. Huwezi kusoma, toa hata sadaka, watu waambie wakusomee. Tena ikiwezekana tutakuja kufahamishana huko mbele, sawa, tutakupa na siri zake humo, wallahi suma wallahi utaona. Wanafi liman hamalahu fi kulli humuri, na vile vile hii ina manufaa kila mwenye kuibeba, fi kulli humuri, katika jambo lake lolote. Shehe, usiseme mimi kuna jambo hili siwezi, tumia hii dua. Sawa sawa, Na utaratibu wake mwepesi sana. Shekhe hapa amesema dua hii la iftitahi, ukitaka kuifungua hii dua ni kusoma tu surati Ikhlasi. Sawa sawa, unasoma Ikhlasi hapa tatu, kisha unasema la inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kisha wamsalia bwana mtume mara 10. Shekhe hapa kaandika Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Utaisoma hiyo mara tatu, mara 10, kisha Shekhe anasema ania. Kwenye nia yad'u qarihu kullu ma yatlubuhu minhu ta'ala min alkhairati, aombe lolote anaolitaka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini liwe la kheri. Sasa tukija katika mlolongo wake, mashehe wengi tunaitumia hii dua na majibu tunayakosa, au mwingine tunachelewa kupata majibu. Tunakosa majibu kwa siri hizi tatu na kufundisha, na naomba sadaka iwape na wenzio. Kwanza, wengi hatuna tawasulu. So sawa, Tawasulu ni nini? Hii dua imefanywa na mashehe wengi, mawali wengi, kama wao tunaambiwa hapa ni mahujaji, ni mashehe wakubwa. Jambo la kwanza, kabla hujaanza majambo yako yote, fanya istighfari nyingi kumtaka Allah msamaha. Tena ukizijua hizi istighfari kubwa kubwa zisome, astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya dhal jalali wal ikram wa atubu ilayhi rabbi ighfirli. Kama mpwenge anasema rabbi ighfir lana. Soma hivyo, soma kwanza nyingi walau 100, kisha unaweza ukaileta la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim nyingi 100,000 unazoziweza. Kisha unasoma ile dua kama unaziweza, unasema Allahumma akhfini bihalalika na haramika wa aghni bifadhlika amma siwaka. Unaisoma hii dua ukiweza soma 100 au zaidi, sema la ilaha illallah nyingi, mswalie bwana mtume nyingi. Kwa kifupi soma hata 100 100. Anza istighfar, kisha sema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadhlika amman siwaka 100. Kisha mswalie bwana mtume, la ilaha illallah usizikose.
So sawa, lete majina ya Mwenyezi Mungu lao lile ya Latifu au ya Allah. Unaweza ukapiga ya Latifu 129, ya Allah 69, 66 ya Allah, kisha uwaleta kulu huwallahu, unazisoma kulu huwallahu 11, kisha kumaliza hapo unasoma Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, unakuja unasoma Ayat Kursiyu, kisha unakuja kusoma Suratul Fatiha. Zote hizo unasoma mara moja moja. Baada ya hapo unanyanyua mikono, ukiweza unataja wale mawali wake Allah tabaraka wa taala. Unaanza pale kusema Allahumma, sababu hizi kwanza nazipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume yako yote tangu Adam, mingine tusiyoijua ulioitaja katika Qur'ani, ulioitaja kwenye Zaburi, kwenye Taurati, yote ya Allah, naomba sababu hizi ziwafikie, na kwa mapenzi yako ya Rabbi zimfikie Bwana Mtume pamoja na maswahaba zake, watoto wake, wake zake na ndugu zake wote waliopambana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ukishamaliza hapo unakuja sasa unataja ya Rabbi, warehemu, wape sahabu hizi mashahidi wako walikufa vitani kwa ajili ya Allah, wape maulamaa wote, wape mawali wako waliowahi na waliotangulia, kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajukuu zake Hasani na Husaini, unazipeleka hizo. Kisha unakuja sasa umrehemu Ali ibn Abi Talib, umrehemu Sheikh Hassan Basri, Sheikh Junaid Baghdadi. Unawaleta mashekhi wengi au unawajua, wanajua wewe, unawajua kama una walimu wako, wazazi wako, uwarehemu kwanza. Kisha unakuja usimsahau kumrehemu na aliandika Sheikh au aliyekusanya hichi kitabu Sheikh Muhammad ibn Nasr. Allah umrehemu, umsamee makosa yake, wazazi wake, ndugu zake, wake zake waliotangulia na watoto wake na familia yake. Kisha unakumbuka na mashehe wako, ndugu zako wote. Baada ya hapo sasa ndipo wasoma tena Al-Fatiha. Kisha usisahau kusema ya Rabbi, kwa baraka zao na manufaa walizozitengeneza kwa ajili ya umma, waliopambana kwa ajili ya umma, waliopokea hizi walizopokea hizi kazi zako, maelekezo yako, dini yako, vitabu vyako waliohifadhi, sawa sawa, Tunakuomba na mimi unipe yale nitakayokuja kuyaomba. Wasoma kwanza Al-Fatiha, sawa sawa, wasoma Al-Fatiha. Baada ya kusoma Al-Fatiha waleta dua hii, lazima uanze na kitu. Mashehe wengi wanasoma kwanza Yasini mara 41. Uwezi kusoma 41 peke yako, baba, inawezekana ikawa ni mtihani, lakini ikiwezekana tandika zote 41. Soma surati Al-An'am moja. Uwezi na hiyo basi shekhe, soma walau Ikhlasi 100, kul wallahu hizi 100 peke yake, zitangulize kwanza Ikhlasi 100, bado hujayasema ya kwako hapo. Sawa sawa, eh? Unaweza kupiga Yasini 41 tandika. Unaweza kupiga surati An'am yote piga. Unaweza kusoma uwezi kote, rudi katika Ikhlasi 100 zipige. Baada ya hapo ndipo utarudi sasa kuja usome kwa mfano mtiririko aliopanga shehe, kul wallahu tatu, unapiga inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Unapiga zile swala za mtume 10, ukiweza swala zozote unaziweka pale, Ibrahimia, Tafrija, swala dhati, swala gani uko dawami, yoyote unazozijua waleta hapo, kisha waomba unayokusudia. Ya Rabbi nataka cheo, ya Rabbi nataka mali, ya Rabbi nataka riziki, ya Rabbi nataka mke wangu anisikilize, ya Rabbi nataka kadha na kadha. Baada ya hapo anza dua yako tena Al-Fatiha, utasoma kama mtiririko wa shekhe alivyopanga mpaka utapomaliza. Ni bora zaidi ukiwa una uwezo chinja kitu ukishamaliza dua yako ya kwanza. Unaweza ng'ombe chinja, unaweza ngamia chinja, umeshindwa tafuta kondoo. Sehemu ikiwa na kondoo dua hii huwa haichelewi. Ukiweza tafuta, uwezi umeshindwa tafuta mbuzi. Umekosa mbuzi wala hata kuku, umeshindwa kabisa shekhe, basi mwachie Allah tabaraka wa taala. Lakini hatujawahi kukosa ijaba kwa jambo lolote. Mahadui watasambaratika, wabaya watasambaratika, kazi uliofukuzwa utarudishwa, una makesi mazito aliyokosa majibu utarudi, una migodi nataka mali itafunguka, una watu nataka wakupendwa kusikilizwa kuweke mbele yatakuja. Utataka kinga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, utakingwa. Hakuna mbaye yoyote kokote wakati wote atakayekuzuru. Vile utavonuiza ndivyo hivyo hivyo. Baada ya hapo mimi niseme machache sana haya niliyozungumza. Tuzidi kurudi kwenye mashehe, tupige magoti kwa walimu mbalimbali, Tunawaona wamesoma vizuri, basi watufundishe. Wewe mwambie tu shekhe, naomba faida. Ziko njia mbalimbali humu utakuja kufundishana, si lazima usome kitabu kizima, utakuja kuyaona. Kuna maeneo wewe ukiyasoma kwa ajili ya jambo fulani fulani, Allah akipenda itakuwa, lakini almuhimu sihe ikisome kitabu chote. Naam, usikose vitabu vya Mwalimu Ibuka popote pale ulipo duniani. Lakini kitabu chetu kinaitwa Mujarabati Kun Fayakun, kile namba moja tulisomesha kule madua mbalimbali, lakini namba mbili yake hichi kitabu utakuta maelezo yake. Kwa hiyo inshallah kama Allah atakuruzuku nafasi wasa vitapotoka tutakuja kuviona na tutawaambizeni hapa inshallah. Vingine tusikose vitabu vyetu popote pale ulipo duniani. Dar es Salaam vitabu hivi vinapatikana, lakini kwa wale ambao wako mbali unaweza ukavipata kwa njia ya simu, kwa njia ya kawaida. Lakini kwa wale ambao wapo mbali, basi insha Allah hii dua unaweza ukatoa hata sadaka yako ukafanyiwa. So sawa, wewe ukaandaa kama ni kichinjo, kama unaweza ukafanyiwa kwa jambo lolote biiznillah utakaonuiza, basi unaweza ukasaidiwa. Hiyo ofa nawapeni. So sawa, eh? Lakini kwa wale ambao wanatamani kujua kwamba mambo mbalimbali, vitabu vipo nimeviandika vyenye siri nyingi, vyenye faida nyingi, unaweza ukavipata vitabu vyangu kwa 10,000, baadhi ya vitabu 15,000, vitabu kwa 23. Ukitaka kuongeza elimu na siri mbalimbali, chukua hapo vitabu vyote kwa shilingi 200,000 ama vitabu 10 kwa 100,000 tu ya Tanzania. Lakini tuna darasa ambalo litafunguliwa kuanzia mwezi wa 7 hapo unakuja tarehe 1, kwa wale ambao wataipenda na watakayojaliwa kujifua na itamani kujua faida juzu amma yote, sura zote nazifundisha faida yake. Kwa hiyo utalipia hapo kidogo sadaka, kama unahitaji basi njoo WhatsApp ujiunge. Baadhi ya watu tayari washajiunga na wengine tayari wameshaanza kupata masomo yake. Kwa hiyo inshallah darasa letu litaanza rasmi mwezi wa 7 tarehe 1. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.